Aliyewahi kushika taji la Miss Tanzania mwaka 1998, Basila Mwanukuzi, kupitia kampuni yake ya The Look Company Limited, ameshika hatamu ya kuongoza sasa mashindano ya Miss Tanzania baada ya jana kukabidhiwa kile tunasema ni kijiti kutoka kwa kampuni iliyoendesha mashindano hili kwa muda mrefu sana, kampuni ya Lino Agency ambayo inamilikiwa na Bwana Hashim Lundenga. Kwa hiyo sasa hivi Miss Tanzania mpya na kuanzia Miss Tanzania 2018 itaendeshwa na kampuni ya Basila Mwanukuzi ambaye alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 1998. Jana walifanya press conference ya kuzungumza na waandishi wa habari, wakakabidhiana kijiti sasa kupeana mikataba na nini kwamba Miss Tanzania sasa hivi inatoka kwa Lino Agency kwenda kwa The Look Company Limited ambao ni ya Basila. Kwa hiyo katika makabidhiano hayo jana vile vile alikuwepo katibu mtendaji wa BASATA ambaye ni Godfrey Mngereza akishuhudia kukabidhiana kwa uongozi wa zamani na kwenda kwa management mpya ambayo itakuwa inasimamia mashindano ya Miss Tanzania. Kama unavyojua ni kwamba haya mashindano yanaendeshwa na kampuni, na kampuni inapewa, tuseme ni kama inapewa tenda ama inapewa mamlaka ya kuendesha shindano hili la Miss Tanzania. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaendesha hili, na wale ambao watakuwa wanaendesha mashindano hayo kutoka mikoa mbalimbali, basi moja kwa moja lazima watambuliwe na kampuni yenyewe ambayo inasimamia Miss Tanzania kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo sasa hivi kama ni promoter anataka kuanzisha Miss Tanzania labda Arusha au tuseme Kagera, Mara na wapi, lazima atambulike na kampuni ambayo sasa imepewa jukumu hilo la kusimamia Miss Tanzania kuanzia sasa, kwa maana ya The Look Company Limited. Ni wakati mzuri sana kwa sababu shindano la Miss Tanzania miaka hivi karibuni limekuwa ni shindano ambalo limedharaulika kwa kiasi kikubwa, halina heshima kama zamani ukilinganisha na enzi waliposhinda watu kama kina Hoyce Temu, Jacqueline Ntuyabaliwe, Happiness Magese, Angela Damas, Sylvia Bahame, Faraja Kotta, Nancy Sumari, Wema Sepetu, Nasrim Karim, Miriam Gerard, Genevieve Emmanuel, Salha Israel, Lisa Jensen, Brigitte Alfred Limo. Mambo yalianza kubadilika sana ilipofika lile shindano ambapo alishinda Siti Mtemvu na ikagundulika kwamba amedanganya umri na mambo kama hayo. Kuanzia hapo ambapo taji lilichukuliwa kutoka kwa Siti Mtemvu akapewa Lilian Kamanzima. Kuanzia hapo basi Miss Tanzania imeonekana ni shindano ambalo linazidi kupungua, limepungua umaarufu, lakini pia halina heshima ile iliyokuwepo zamani. Kwa hiyo tunasubiri sasa kuweza kuona kwamba Basila Mwanukuzi ambaye yeye pia aliwahi kuwa Miss Tanzania zamani sana mwaka 1998, je, ataweza kurudisha heshima ya Miss Tanzania? Na je, atafanikisha kubadilisha mawazo na fikra za Watanzania kwamba shindano la Miss Tanzania sio uhuni, sio shindano la uhuni? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano Miss Tanzania hawa waliowahi kushinda, ama tuanze kuja katika ile sehemu ambayo katika miaka ambayo wewe unawakumbuka vizuri, labda Hoyce Temu yuko wapi sasa hivi? Hoyce Temu ni communication officer nadhani wa UN, anafanya mambo mazuri sana, lakini vile vile ana kipindi chake ambapo huongea na watu wenye matatizo ambacho kinaruka Channel 10. Jacqueline Ntuyabaliwe yuko wapi sasa hivi? Jacqueline ni mke wa Reginald Mengi, mwenyekiti mtendaji wa IPP Media, lakini vile vile tunafahamu alivyo mstari wa mbele katika masuala ya kijamii, ana NGO yake, lakini ni miongoni mwa wanawake wenye ushawishi sana hapa Tanzania, ushawishi positive, yani watu wanamwangalia yeye kama kioo cha jamii na anafanya vizuri sana. Happiness Magese yuko Marekani, ni supermodel, amefanikiwa sana, amekuwa balozi wa endometriosis, tatizo la kizazi ambapo huvuja damu sana, labda amefanyia operation kama 13. Ni ugonjwa fulani hivi ambao kwa kweli wale wanawake ambao wanao wanapata matatizo sana. Amekuwa kioo cha jamii kwa kiasi kikubwa. Angela Damas yeye kidogo amepotea katika scene, lakini yeye vile vile alikuwepo katika masuala ya mambo ya PR na mengine, lakini pia alikuwa ni mchapakazi sana. Sylvia Bahame, last time nimemsikia sijui lini, lakini hakuwa na skendo yoyote. Faraja Kotta ni mke wa alikuwa mbunge na alikuwa waziri wa maliasili na utalii zamani. Lazaro Nyalandu ana taasisi yake ya Shule Direct, anafanya vizuri sana na ni miongoni mwa wanawake wa kuwaangalia sana, kwa maana wana inspire watu wengi sana. Nancy Sumari ambaye alikuwa Miss World Africa mwaka 2005, tunajua kazi yake, na by the way namfahamu vizuri sana kwa sababu Nancy alikuwa ni bosi wangu mimi Bongo 5 kuanzia mwaka 2012 mpaka April mwaka jana. Kwa hiyo namfahamu vizuri, very bright, ana inspire, ana NGO yake sasa hivi ambayo ni yeye na mume wake Luca Negest, ambayo inasaidia wanafunzi na anasaidia watoto kujifunza kompyuta na nini. Ana inspire sana pia Nancy Sumari. Wema Sepetu tunafahamu jinsi ambavyo Wema na drama zake, unajua ni maarufu, unajua zile, lakini kwa namna yake pia ana inspire watu wengi kwa mambo positive ambao anayafanya, pamoja na kwamba amekuwa mtu wa skendo hapa na pale. Nasrim Karim yeye amejiingiza katika masuala ya ubunifu wa vitu ambavyo ni vya kiasili. Ana kampuni yake ambayo inatengeneza hivyo vitu vya asili mbalimbali. Kwa hiyo yeye ni mjasiriamali na kwa namna yake vile vile ana inspire watu wengi sana. Kwa hiyo hawa ni baadhi tu ya mifano ambayo inabidi Basila Mwanukuzi aitumie kuonesha kwamba jamani, Miss Tanzania sio uhuni. Angalieni list yote ya hawa Miss Tanzania, halafu angalia wako wapi na wanafanya nini. Unaweza ukagundua kwamba wengi wana movements ambazo zina inspire very positive movements. Kwa hiyo kwa hiyo ni ishara kwamba Miss Tanzania sio uhuni. Kwa hiyo hii ndio message ambayo Basila anatakiwa aipeleke katika jamii, kwa sababu Miss Tanzania ilikuwa imeingia katika PR crisis. Ilikuwa inaonekana kama shindano la kihuni. Kwa hiyo kusafisha yote hayo na kuonekana kwamba Miss Tanzania mpya itakuwa na mtazamo ambao ni chanya zaidi, lakini kwa mifano ya Miss Tanzania iliyopita kuonesha kwamba wao wanafanya mambo mazuri na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unadhani Miss Tanzania itarudi vizuri kwa heshima yake iliyokuwepo zamani ama vipi? Tupie comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.